Mchezo ndugu yangu.
Kwanza namshukuru Mungu mechi imemalizika salama. Hilo ndio jambo la msingi. Kumaliza mechi salama jambo la msingi. Tumepoteza mchezo lakini nafikiri mmeona ambavyo wachezaji wamepambana. Wachezaji wamepambana mwanzo mwisho wa mchezo huu. Kilichotokea ndio kile ambacho kimetokea. Wachezaji wameonyesha ukomavu na pia tuwashukuru wadhamini wetu Silent Ocean waliweza kutoa bonus kwa wachezaji wa mchezo huu, lakini nafikiri pamoja na yote wameona upambanaji wa wachezaji wa Tanzania Prisons. Hii ni sehemu salama ya kuwekeza. Ni timu ambayo ukiwekeza na kulipa. Ni timu ambayo ukija kuwekeza unapata faida yake. Wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao. Hatukuwa na bahati katika mchezo huu. Tumepambana katika mwanzo mwisho, lakini mwisho tumepoteza mchezo huu. Itoshe kusema Simba ameshinda, tuwapongeze. Na sisi kama klabu tunarejea kujiandaa katika uwanja wa mazoezi, kujiandaa na mechi ya Azam tarehe 30 ya mwezi huu. Wana Mbeya wasichoke. Walipokuja leo waje tena katika mechi ya tarehe 30.
Mangula, bila shaka inaumiza chakula kuungua kikiwa kinaelekea kuiva.
Ya, unajua kitu kibaya ni chakula kuungua kwa mwishoni. Yaani chakula umeshaivisha, umepalilia wali uive, mwishoni wali umeungua. Unaumiza sana. Tofauti na kama ungekuwa mwanzo unapika umekushinda kuivisha. Lakini ukiwa unaungua ukiwa umeshaiva inaumiza. Kitu kizuri tu ni kwamba tumeona Prisons zinavyocheza. Tumeona Prisons zinavyocheza, tumeona ukomavu wa wachezaji wetu. Nataka niwahakikishieni. Mshenga akishapeleka posa mwanamke akatai. Kinachobaki ni makubaliano wanaoana. Sisi tulishafanya kwetu. Tumeona basi mwisho wa siku kitenge kimechanika. Kitenge kichanika mtoto anaanguka.
Sawa, nikupe pole tena, lakini goli limepatikana mwishoni sana kwa kupambana sana. Waambie neno lolote wachezaji ambao wameahidiwa kitita kikubwa sana.
Nimesema mara ya kwanza, baba akiona mwanae amechelewa kurudi nyumbani lakini ana 100 kwa 100 atampa zawadi, hata mwadhibu. Kwa hiyo nafikiri bosi wetu ameona tupambana, tumechelewa kupata, tumekosa ushindi mwishoni. Kwa hiyo zawadi inaweza kupatikana wakati wowote. Nataka nikwambieni kitenge kimechanika mwishoni.
Nikushukuru.
Asante sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.